Chati ya CAF ya ubora wa klabu hupangwa kwa kuzingatia pointi ambazo klabu imekusanya katika ushiriki wake kwenye mashindano ya Ligi ya Mabingwa Afrika na Kombe la Shirikisho Afrika kwa kipindi cha misimu mitano ya nyuma. Kwa mujibu wa CAF, timu huanza kuhesabiwa pointi hizo kuanzia hatua ya makundi hadi ile ya fainali. Timu zinazotolewa katika raundi ya kwanza na ya pili hazipati pointi yoyote. Kwa mujibu wa mwongozo wa sasa, ushiriki wa kuanzia hatua ya makundi hadi fainali katika Ligi ya Mabingwa Afrika unakuwa na idadi kubwa ya pointi kulinganisha na ushiriki wa Kombe la Shirikisho Afrika. Katika Ligi ya Mabingwa Afrika, bingwa anapata pointi 6, mshindi wa pili anapata pointi 5. Timu mbili zinazoishia nusu fainali kila moja inapata pointi 4 na pointi 3 ni kwa timu inayotolewa katika robo fainali. Timu inayoshika nafasi ya tatu kwenye kundi inapata pointi 2 na pointi 1 ni kwa timu ambayo inashika mkia kwenye kundi. Shirikisho. Kwenye Kombe la Shirikisho Afrika, timu ambayo inashika mkia kwenye kundi inapata nusu pointi, timu inayoshika nafasi ya tatu kwenye kundi inapata pointi 1, pointi 2 ni kwa timu inayotolewa katika robo fainali, timu mbili zinazoishia nusu fainali kila moja inapata pointi 3, mshindi wa pili anapata pointi 4 na bingwa anapata pointi 5. Kisha pointi hizo zinazidishwa kwa alama ya msimu mmoja mmoja katika mitano iliyopita, ambao msimu wa tano nyuma unakuwa ni alama 1, msimu wa nne unakuwa ni alama 2, msimu wa tatu unakuwa ni alama 3, msimu wa pili nyuma unakuwa ni alama 4 na msimu mmoja nyuma unakuwa ni alama 5. Mfano kwa sasa, msimu mmoja nyuma ni 2023 hadi 2024, msimu wa pili nyuma ni 2022 hadi 2023, msimu wa tatu nyuma ni 2021 hadi 2022, msimu wa nne nyuma ni 2020 hadi 2021 na msimu wa tano nyuma ni 2019 hadi 2020 mtawali. Ligi ya Mabingwa. Timu iliyochukua taji la Ligi ya Mabingwa msimu uliopita ilipata pointi 6 ambazo kwa vile ni msimu mmoja nyuma zinazidishwa kwa 5, hivyo timu kwa msimu huu inakuwa ina pointi 30 kwa kupiga hesabu za msimu uliopita tu, hivyo kupata pointi za misimu mitano nyuma. Hesabu inapigwa kwa kuzidisha pointi ambazo timu imekusanya kwa kila msimu kati ya mitano iliyopita na alama za msimu huo, kwa hiyo kisha zinajumlishwa kupata idadi ya pointi ambazo timu imevuna katika kipindi cha misimu mitano nyuma. Vita Yanga, Simba iko hapa. Kwa msimu wa sasa, Simba inashika nafasi ya 7 ikiwa na pointi 39 na Yanga iko nafasi ya 13 ikiwa na pointi 31. Pointi 39 za Simba imevuna kutoka msimu wa 2020 hadi 2021 ambao ilipata 6 kwa vile iliishia hatua ya robo fainali, hivyo ikapata pointi 3 ambazo zinazidishwa na 2 kwa vile ni msimu wa 4 nyuma. Kisha ina 6 ilizozipata kutokana na pointi 2 ilizopata kwa kutinga robo fainali ya Kombe la Shirikisho Afrika, kwani nayo inaweza kumaliza katika hatua za juu zaidi ya zile za mabingwa na zikakusanya pointi nyingi. Hii ni SAFi Sports kwa habari za uchambuzi.